أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine akatukusanya katika nyumba hii tukufu kwa ajili ya kudarasishana kwa kiwango kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho darsa za Qur'ani. Na darsa zetu bado zinaendelea katika Suratul A'rafi, na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika aya ya 142. Aya bado zinaendelea kumzungumza Nabii Allahi Musa alayhi salam, lakini hapa zinamzungumza Musa alayhi salam pamoja na wafuasi wake, kwa kuwa katika darsa lililotangulia tayari Allah ametufahamisha amechukua hatua kwa Firauni. Aya tuliyokuwa tumesimamia, Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka mtume wake akumbuke na awakumbushe wana wa Israel neema ambazo aliwaneemesha wakati wakiwa na mtume wao Musa alayhi salam, na hii ikiwa ni miongoni mwa dalili za ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuzifahamu habari za mitume na nyumati waliotangulia. Aya hiyo inasema, wa idh anjainakum, kumbuka au kumbukeni wana wa Israel pale tulipowaokoa min ali Firauna, kutokana na mateso ya watu wa Firauni. Kumbukeni neema za Allah kwenu pale tulipowaokoeni min ali Firauna, Kutokana na mateso ya watu wa Firauni wakiongozwa na Firauni mwenyewe. Yasumunakum su'al adhabi, alu Firauni hao walikuwa wakikuonjesheni, wakikuadhibuni kwa adhabu mbaya mbaya. Miongoni mwa adhabu hizo, yuqatiluna abnaakum, wakawa wanawaua watoto wenu wa kiume. Neno yuqatiluna abnaakum limekuja kwa sigha ya fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari maana yake ni kitendo kinachotokea sasa au kitakachotokea hapo usoni. Wakati hili linalosimuliwa limepita katika zama za Musa na Firauni, lakini Mwenyezi Mungu analizungumza kama kwamba linatokea sasa. Maana yake anakusudia wale wana wa Israeli waliokuwapo katika zama za Mtume Muhammad wawe na kumbukumbu kuyaona mateso yaliyowafika wazazi wao kama kwamba yanafanywa hivi mbele yao, ili waone fadhila na neema za Mwenyezi Mungu na waone faida ya kuwaamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anawaambia wa idh anjainakum, kumbukeni tuliko kuokoeni, tulipowaokoa min ali Firauna, kutoka na mateso ya watu wa Firauni, ya askari wa Firauni. Yasumunakum su'al adhabi, wanawaonjesheni adhabu mbaya kabisa. Kama tulivyosema, yasumuna ni fi'lu mudhari, kama kwamba hili tokeo linatokea sasa hivi. Tayibu, yasumunakum su'al adhabi, alafu yuqatiluna abnaakum, wanawaua watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakawa wanawabakisha watoto wenu wa kike. Yuqatiluna fi'lu mudhari na yastahayuna fi'lu mudhari. Hizi zote Allah amezileta ili kuwahudhurishia tukio hilo lililotokea wakati huo. Hawa ambao hawakuwepo wakati huo warejeshe kumbukumbu kama kwamba wakati haya wanafanyiwa wazazi wao, wao walikuwapo wanayaona. Wayastahayuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Ikiwa wa fi dhalikum inarejeshwa katika mateso na adhabu ambayo walikuwa wanaadhibiwa Bani Israila na Firauni na watu wake. Kwa hivyo wa fi dhalikum, katika kufikwa na hayo kwenu, ilikuwa balaun, ni mtihani, min rabbikum, unaotoka kwa Mola wenu adhim. Ama ikiwa wa fi dhalikum, katika kule kuokolewa na mateso haya, balaun min rabbikum, hii ni neema inayotoka kwa Mola wenu adhimun, tena ni neema kubwa sana. Kwa hivyo neno balaun wakati mwingine inakuwa adhabu na wakati mwingine inatumika kwa maana ya neema. Kwa kuwa aya imeanza na suala wa idh anjainakum, kuokolewa, min ali firauna, basi wa fi dhalikum balaun min rabbikum adhim, kuokolewa huko na mateso ya Firauni ya kuuliwa watoto wenu wa kiume na kubakishwa watoto wenu wa kike, hii ilikuwa neema inayotoka kwa Mola wenu. Tena neema hii ilikuwa neema kubwa kabisa.
Tayib, aya baada ya hapo Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusimulia neema alizowaneemesha wana wa Israeli. Anasema wawaadna Musa, tulimpa ahadi Musa alayhi salam kwamba tutakutana naye na kumkabidhi kitabu ambacho kitakuwa muongozo 30 lailatan, baada ya kupita misiku 30 akiwa anatekeleza ibada ya funga aliyotakiwa kuifunga, lakini kwa kuwa alikosea masharti ya ibada hiyo, Allah anasema wa atimamnaha biashrin, baada ya zile siku 30 tukazikamilisha siku hizo kwa kumuongezea siku 10. Fatamma miqatu rabbihi, ikakamilika miqati ya Mola wake 40 lailatan, kuwa ni misiku 40, alafu tuwe tumkabidhi kitabu ambacho utakuwa ni muongozo. Maelezo ya tafsiri yanakusudia hivi aya: wa waadna Musa, tulimpa ahadi Musa, limunajatina, kwamba tutazungumza naye, tutafanya naye munaja, baada mudhiyi 30 laila, baada ya kupita siku 30. Wa akmalnaha, tukazikamilisha hizo siku 30, biashri layalin, kwa siku 10. Fatammatil munajatu, ukakamilika ule munaja wetu baina yetu na yake, baada 40 lailatan, baada ya kupita siku 40. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema ruwiya, pamepokelewa, anna Musa, kwamba Musa alayhi salam waada bani Israila, aliwaahidi wana wa Israila, wa huwa bimisra, wakati bado Musa akiwa Misri. Ahadi inasema hivi: in ahlaka Allahu aduwahum, kwamba Mwenyezi Mungu atakapomuangamiza adui yao Firauni, atahum bikitabin min indillahi, Musa atawajilia wana wa Israil na kitabu kinachotoka mbele za Allah. Fihi, ndani ya kitabu hicho, bayanu ma ya atuna, ndani yake ndiyo kuna ubainifu na muongozo yepi wanatakiwa kuyafanya, wa ma yadharuna, na yepi hawatakiwi kuyafanya. Falamma halaka Firaunu, Firauni alipoangamia, saala Musa rabbahu alkitaba, Musa akamuomba Mola wake kitabu ambacho alikuwa amemuahidi. Faamarahu bisaumin, Allah akamuamrisha Musa, kwa kuwa unataka kwenda safari tukufu na adhimu na unataka kupewa muongozo muhimu, aliamrishwa Musa afunge siku 30. Wa huwa, na funga yenyewe ilifungwa katika shaharu Dhilqaada, katika mwezi wa mfunguo pili. Falamma atamma 30, alipokamilisha siku 30 Musa za kufunga kwake, ankara khulufa famihi, aliichukia harfu ya mdomo wake. Mtu anapokuwa anafunga mdomo unakuwa unachacha, na kwa namna hii inaonekana hapakuwa sunna kwa wao kupiga mswaki, au Ilikuwa funga hii hakuruhusiwa kupiga mswaki. Ankara khulufa famihi, baada ya siku 30 harfu ya kinywa chake ikawa haikumvutia Musa. Kwa hivyo fatasawaka, akasugua kinywa chake, akapigwa mswaki. Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, Mwenyezi Mungu akampelekea wahai Musa, anamwambia ama alimta anna khulufa fami saimi, Musa, hukuwa unajua kwamba harfu ya kinywa cha mtu aliyefunga atyabu indi, kinapendeza zaidi na kunukia zaidi kwangu mimi, min rihil miski, kuliko harfu ya miski. Kwa maana hiyo, fa amarahu ta'ala an yazida alaiha asharata ayyam, Mungu akamuamrisha Musa ili ile harfu niipate, utakapokuja kinywa chako kiwe kinanukia ile harfu ya kuchacha mdomo, basi na kuamrisha ufunge tena siku 10 min dhilhijjati, katika mwezi wa mfungo tatu. Kwa maana hiyo zikakamilika siku 40. Sababu ya kuongezewa siku 10 ni kwa sababu Musa baada ya siku 30 aliona mdomo wake umechacha na harfu inayotoka si nzuri kwenda kuzungumza na Allah tabaraka wa taala, akaamue asafishe kinywa chake. Kumbe hilo likawakosa, kwa sababu harfu ya mtu aliyefunga kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, atyabu min rihil miski, inanukia zaidi na kupendeza zaidi mbele za Allah kuliko harfu ya miski. Akaamrishwa afunge siku 10, na siku 10 hizo zikasadifu kuwa siku 10 za mfunguo tatu. Na Mtume anatuambia katika fadhila za siku 10 za mfunguo tatu, anasema ma min amalin ahabbu ila Allahi ta'ala, hakuna ibada yoyote inayopendeza zaidi mbele za Allah min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko ibada itakayofanywa katika hizi siku 10 za mfungo tatu. Ukisoma Qur'ani inakuwa bora zaidi, ukimswalia Mtume inakuwa bora zaidi, ukifunga siku 10 zile inakuwa bora zaidi, ukitoa sadaka siku 10 zile inakuwa bora zaidi. Kwa hivyo akafunga Musa siku 40. Ndiyo aya inasema wawaadna Musa, tulimpa ahadi Musa kuwa tutakuwa na munaja naye 30 laila, baada ya kufunga siku 30. Baada ya kufunga siku 30, alipokamilisha siku 30 alipiga mswaki Musa alayhi salam. Allah anasema wa atimamnaha, tukazikamilisha zile siku 30 biashrin, kwa kumuamrisha afunge siku 10. Fatamma, ikakamilika miqatu rabbihi, ile miqati. Miqati inakuwa kituo au muda. Miqati inaweza ikawa kituo kinaitwa miqati. Miqati inakuwa muda. Kwa hivyo ukatimia muda aliyokuwa ameukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 40 laila, wa kumtaka mja wake Musa kufunga siku 40. Waqala Musa, wakati Musa anakwenda kwenye munaja, aliagiza Musa kumuagiza ndugu yake Harun. Waqala Musa, Musa akasema li akhihi Harun, kumwambia ndugu yake Harun ambaye alimuomba kwa Allah awe msaidizi wake, akamwambia ukhlufuni fi qaumi, kamata nafasi yangu kwa hawa watu wangu, Mimi nakwenda kuchukua ile ahadi tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Musa li akhihi, Musa akasema kumwambia ndugu yake Harun, ukhlufuni fi qaumi, kaa badala yangu, chukua nafasi yangu kwa watu wangu, mimi nakwenda katika munaja. Aikun khalifati fihim, kuwa khalifa wangu kwa watu hawa, ila an arjia, mpaka nitakaporejea. Mata nafasi hiyo. Wa aslih, na katika uongozi wako kuwaongoza watu hawa, cheo kisikuharibu. Wa aslih, tengeneza, pendelea kheri, simamia vizuri. Wala tattabi sabila almufsidin, usije ukafata njia za wapotoshaji waovu, mufsidina, waharibifu. Kwa sababu watu wengine wakipata nafasi kama hii fisadi tena, naondoka na kukabidhi majukumu. Lakini wala tattabii sabila almufsidin, usije ukafuata njia ya watu mafisadi. Watu mafisadi wakikamata nafasi kama hii, kwao wao ni balaa. Naondoka ndugu yangu, wakhlufuni wa aslih, lakini kaa kwa maslahi ya hawa ninaokuachia. Tunajifunza humo Waislamu. Kiongozi anapomteua mtu mwingine, kamata nafasi hii kwa niaba yangu, lazima amueleze maelezo kama haya. Wa aslih, wapendelee watu hawa walio chini yako kheri, simama kwa maslahi ya watu hawa. Wala tattabi, usije ukafuata sabila, njia almufsidin, ya wale wenye kufanya fisadi. Ay wa aslihi amrahum, yatengeneze na kuyasimamia mambo yao. Wala tasluku tariqa alladhina, usije ukapita njia ya wale ambao kwamba yufsiduna fil ardi, wanaofanya maharibifu na fisadi katika dunia, bimaasiyatihim lillahi, kwa kumuasi kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi watu wakisha kufika mahala huwa hawamtambui aliyewafikisha hapo mahala. Kwa hivyo usije ukalewa madaraka, ndugu yangu. Hii nafasi amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Simama kwa kila lenye maslahi kwa watu hawa, usije ukafuata njia za mafisadi. Musa anamuhusia ndugu yake wakati anamkabidhi madaraka. Maelezo kama haya Subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika Suratu Taha, akiwakumbusha katika jumla ya neema zake wana wa Israeli. Anasema, ya bani Israil, enyi kizazi cha Yakubu, qad anjainakum min aduwikum, kumbukeni tumekuokoeni kutokana na maadui zenu. Wa waadnakum, alafu tukawapa ahadi janiba turil ayman, kwamba tutakutana na nyinyi pembekezoni mwa Jabali Tur kwa ajili ya kuwakabidhi kitabu ambacho utakuwa mwongozo wa maisha yenu. Hii ni ahadi walipewa na Allah tabaraka wa taala. Tayib, walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa katika miqati yetu, katika ule muda wetu tuliopanga kukutana naye, wakallamahu rabbuhu, Allah akamsemeza Musa mja wake.
Kallamahu Allahu tabaraka wa taala, akamneneza Musa. Wakallamahu rabbuhu, akanenezwa Musa na Mola wake. Kallamahu, iyo hee ya mwanzo hapo inarejea dhamiri hiyo kwa Musa, ndiyo mafuulu muqaddamu. Rabbuhu ndiyo fa'ilu wa kallama, alafu rabbu mudhafu walhau mudhafun ilaihi. Wakallamahu rabbuhu, Musa akanenezwa na Mola wake. Ay walamma jaa Musa lilwaqti alladhi wa'adnahu fihi, alipokuja Musa katika ule wakati ambao tulimuahidi katika wakati huo kukutana naye. Wanajahu rabbuhu, akanenezwa na Mola wake. Wakallamahu, akasemezwa Musa na Mola wake. Min ghairi wasitatin, bila ya kuwapo mkatikati. Maneno ya Allah tabaraka wa taala yanakwenda moja kwa moja kwa Musa, sio kupitia kwa malaika, ndio min ghairi wasitatin. Yalifanyika haya baina ya Allah na Musa. Wajua mwanadamu kila anapopata neema hutaka ende mbele zaidi, eh? Basi baada ya kunenezwa Musa na Mola wake min ghairi wasitatin, qal, alisema Musa, rabbi, ewe Bwana wangu, arini andhura ilaika, na kuomba unionyeshe nikuone, napenda nikuone. Arini, nionyeshe, andhura ilaika, ili nikuone, nikuangalie. Yani hapa Musa pamoja na kupata nafasi hii ya peke yake ambayo amenenezwa na Mola wake min ghairi wasitatin, mwanadamu huwa hatosheki hapo, akaomba lililo kubwa zaidi, naomba ya Rabbi nikuone. Arini, nionyeshe, andhura ilaika, ay arini dhataka almuqaddasata, undhur ilaiha, nionyeshe dhati yako takatifu ili nipate kuiona dhati yako. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema ishtaqa, alitamani Musa ila ru'yati rabbihi, kumuona Mola wake, lamma asma'ahu kalamahu, pale Mola alipomsikilizisha maneno yake. Fasaala nadhara ilaihi, ndipo Musa akapata hamu ya kutaka amuone. Anataka amuone baada ya kuisikia sauti yake. Qal, ndipo aliposema Allah tabaraka wa taala, lan tarani, kwa hapa duniani Musa hutaniona. Lan tarani, hutaniona Musa. Walakin, lakini, undhur ila aljabali, liangalie lile jabali, uangalie ule mlima. Fa inistaqarra makanahu, ikiwa ule mlima utatulizana katika nafasi yake ile, ukawa mzima vile ulivyo, fasaufa tarani, basi huenda ukaniona. Maana yake anakusudia kumwambia nyenzo ulizokuwa nazo hazihimili kuniona mimi. Sikuandaa kwa wewe mwanadamu katika hii dunia uweze kuniona. Nyenzo ulizonazo hazina pawa hiyo. Mimi nitadhihirisha nuru yangu katika lile jabali. Sasa utaliangalia lile jabali, kama litabakia kuwazima halikuvurugika na kusagika sagika, basi utakuwa na uwezo wa kuniona, na kama litavurugika na kusagika sagika, wewe ndio itakuwa kabisa huna uwezo wa kuniona.
Haya ndiyo maneno ya Allah kwa Musa baada ya Musa kumtaka Mola wake, Rabbi arini andhura ilaika, naomba unionyeshe nikuone. Qala, Allah akamwambia, lan tarani, hutaweza kuniona kwa sababu vile viungo vyako, macho yako hayana pawa ya kuiona nuru yangu. Walakin undhur ila aljabali, ili uhakikishe, angalia katika jabali lile. Fa in istaqarra makanahu, lile jabali nitapeleka nuru yangu. Ikiwa jabali litabaki pale lilipo na litabaki katika hali lilivyo, fasaufa tarani, huenda ukaniona. Ai ajabahu rabbuhu, Mola wake alimjibu Musa, lan tastatia ru'yati fi dunya, huwezi kuniona hapa duniani. Fa inna hadhihi albinyata albashariya, hili jengo lako la kibinadamu hili, la taqata laha bidhalika, halina uwezo wa kuiona dhati yangu. Walakin saatajalla, lakini nitadhihiri mimi, lima huwa aqwa minka, katika kiumbe kilichokuwa na nguvu kuliko wewe. Wa huwa aljabal, fa in thabata aljabalu makanahu, kama lile jabali litabaki nafasi yake, walam yatazalzal, wala likawa halikutikisika na kuvurugika, fasaufa tarani, utaniona insha Allah. Ai tathbutu, utaweza liruyati, kuniona mimi. Wa illa, kama jabali litavurugika, fala taqata laka, utakuwa huna uwezo wa kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Allah tabaraka wa taala alipodhihirisha nuru yake katika lile jabali, tajalla rabbuhu ay nuru rabbihi, ilipodhihiri katika mlima ule nuru ya Mola wake Musa, jaalahu, ile nuru ya Mwenyezi Mungu ililifanya lile jabali dakaa, kuvurugika, likawaunga lote. Dakaa, likavurugika, likawaunga. Katika hali hiyo, wa kharra Musa saiqa, akaporomoka Musa hajifahamu, hayupo. Wa kharra Musa saiqa, akaporomoka Musa amepoteza fahamu, hakujua kilichoendelea tena. Ay falamma dhahara min nurillah, ilipodhihiri nuru ya Allah, qadra nusfil ummula, kiasi ya nusu ya kifundo cha kidole, hiyo nuru ya Allah iliyodhihiri kiasi ya nusu ya ummula alkhinsari, ya kidole kidogo. Indaka aljabalu, jabali likavunjika vunjika, watafattatat, likachanika chanika, wasakata Musa maghshiyan alayhi, akaanguka Musa hali ya kuwa amepoteza fahamu, min hauli ma raa, kutokana na kishindo alichokiona Musa. Ay ma tajalla minhu subhanahu liljabali illa qadra alkhinsari fasara turaban, jabali lile likageuka mchanga. Wa kharra Musa maghshiyan alayhi. Wa fil hadithi, katika hadithi ya Bwana Mtume, baada ya Musa kudhihirikiwa na hali hiyo, ile nuru kwenda katika lile jabali, fasakha aljabalu, lile jabali lenyewe lilizama, lilizama. Falamma afaqa, Musa alipozinduka na kurejesha kumbukumbu, qala, neno la kwanza alilosema, subhanak, umetakasika ya Allah. Subhanaka ni masdari ya usabbihu subhanaka, Na kutakasa ya Allah, kukutakasa kwa sifa zako. Tubtu ilaika ya Rabbi, mimi nimetubu kwako, nimetubu kwako kwa kukuomba jambo ambalo wewe hukutaka nikuombe. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina. Anasema Musa, na mimi ni wa mwanzo katika wanaoamini kwamba wewe kwa hapa duniani huwezi kuonekana. Naamini ni katika wa mwanzo kwamba wewe kwa hapa duniani huwezi kuonekana, ama akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujaalia katika maumbile yetu waumini tuweze kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, muabudiwa wetu. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus, lilladhina ahsanu alhusna, kwa ajili ya wale waliofanya mazuri hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atawapa mazuri akhera. Mazuri ya duniani ni kumwabudu Allah, ndiyo mazuri ya duniani. Kuyaacha makatazo ya Allah ndiyo mazuri ya duniani. Mwenyezi Mungu anasema watu hao alhusna, tayari wamethibitikiwa na mazuri ya akhera. Lakini sio pepo tu, sio matunda tu, sio vinywaji tu, sio majumba tu. Allah anasema waziada. Baada ya hiyo alhusna, Mungu atawapa ziada. Wanawazuoni wanasema hiyo ziada iliyokusudiwa hapa ru'yatu rabbihim, kumuona Mola wao, ndiyo ziada yenyewe hiyo. Ziada yenyewe hiyo Allah tabaraka wa taala atajidhihirisha kwa umma, wale waliomuamini wamuone Allah subhanahu wa taala. Na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, Allah ataonekana si kwa kugombaniana watu kwamba sogea na mimi nimuone, yuko wapi na mimi nimuone. Ataonekana Allah kama unavyoonekana mwezi mdande, mwezi 14, unavyoonekana kila mahala aliposimama mtu anauona, basi na Mwenyezi Mungu ataonekana katika hali ile. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Qafu, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Siku hii ya Kiyama Allah ataisogeza pepo kwa wale wenye kumcha Allah, haitakuwa mbali nao, pepo itakuwa karibu nao, watakuwa ndani ya neema za pepo. Alafu awambie hadha ma tuaduna, neema hizi ndiyo zile mlizo mkiahidiwa, likulli awabin, kwa kila yule mtu ambaye alikuwa anarejea sana kwa Mola wake kwa twaa na ibada na istighfari, hafidh, aliyekuwa anahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zile mlizokuwa mkiahidiwa ndiyo hizi leo munazo mikononi mwenu. Man khashiya arrahmana bilghaibi, neema hizi huzipata yule mwenye kumuogopa Allah wakati Allah hamuoni, au anamuogopa Allah wakati akiwa yuko faragha. Tumesema kuna watu wanapokuwa mbele za watu au wanapokuwa Unguja wacha Mungu sana, lakini wakivuka wakenda hapo mnaita mainland, shekhe, unaweza ukashangaa ndiyo huyu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Watu wanayemuogopa Allah wakati wakiwa peke yao, hawa ndio wacha Mungu wa kweli. Allah amewaandalia malipo makubwa. Ucha Mungu hauwi mbele za watu. Kwa hivyo anasema jalla wa ala, man khashiya arrahmana bilghaibi Wale wenye kumuogopa Arrahman wakati wakiwa faragha. Wajaa, akaja siku ya Kiyama mbele za Allah, biqalbin munibin, na moyo unaorejea kwa Allah, moyo ukiwa salama. Allah anasema kuambia watu hao siku ya Kiyama, udkhuluha, basi ingieni peponi, bisalamin, ingieni kwa amani. Dhalika yaumul khuludi, hii ndiyo siku ya ukazi wa milele, hakuna kutoka tena. Dhalika ay hadha yaumul khulud, hii ni siku ya ukazi wa milele. Anaendelea kusema lahum ma yashauna, wanastahiki watu wa peponi kupata wanachotaka. Lahum ma yashauna, wana haki ya kupata wanachokitaka watu wa peponi. Ma yashauna fiha waladaina mazidun, na mbele yetu sisi Allah anasema licha ya kustahiki wapate wanachotaka wao, Allah anaahidi waladaina mazidun. Baadhi ya wanawazuoni wanasema iyo waladaina mazidun, ziada yenyewe ni ru'yatullahi yaumal qiyama lilmu'minina, kumuona Allah, waladaina mazid. Lakini kwa nani hayo? Man khashiya arrahmana bilghaibi. Tayib, falamma afaqa, Musa aliporejesha kumbukumbu, qala, akasema subhanak, umetakasika ya Allah, tubtu ilaika, mimi nimetubu kwako ya Allah, wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni katika wa mwanzo wanaoamini kwamba wewe katika dunia huonekani. Ay falamma saha min ghashiyatihi, alirejesha fahamu, qala tanzihan, alisema kwa ajili ya kumtakasa Allah tabaraka wa taala, tanzihan laka ya Rabbi wa tabri'atan an yaraka ahadun, hawezi kukuona yoyote fi dunia. Tubtu ilaika, mimi nimetubu kwako, min suali ru'yatika, kutokana na ombi langu la kutaka nikuone, nimetubu. Wa ana awwalul mu'minina, na mimi ni muumini wa mwanzo, biadhamatika wa jalalika, nayeamini utukufu wako, nayeamini ukubwa wako, nayeamini kwamba wewe huwezi kuonekana katika dunia. Qala, hapo ndipo Allah aliposema, ya Musa, ewe Musa, ya Musa, ewe Musa, inni stafaituka, mimi nimekuteua Musa. Inni stafaituka ala nnasi, mimi nimekuteua Musa kuliko watu wote. Birisalati, nikakupa ujumbe wangu. Wa bikalami, nimekuteua kuliko wote, nikakuchagua wewe kuzungumza na wewe min ghairi wasita. Hizi sio neema ndogo. Hicho ndio anachokusudia kumwambia, eh? Hizi sio neema ndogo. Ai ikhtartuka ala ahli zamanika birrisala alilahia, nimekuteua kwa watu wa zama zako, wewe uwe mjumbe wangu, mjumbe unayetoka kwa Allah. Wabitaklimi iyaka, nimekuteua kuzungumza na wewe biduni wasitatin, bila ya kuwepo mkaa katikati. Musa, fakhudh ma ataituka, chukua nilichokupa. Fakhudh ma ataituka, tosheka na nilichokupa Musa. Wa kum mina shakirin, Musa, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Sio kila unachopata hakitoshi.
Haya yanatokea kwa Mtume Musa. Kuna kaida wanasema wanawazuoni, min hasanati labrari sayiati lmuqarrabina. Kwa watu wa kawaida kumuomba Allah halikuwa kosa, lakini kwa nafasi ya Musa kuomba ilikuwa kosa. Ndio anaambiwa Musa, nimekupa mengi, tosheka. Mfahamu eh? Tosheka nilipokuweka Musa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Kuna mitume ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kuzungumza nayo mubashara bila wasito wa malaika, na huyo ni Mtume Musa alayhi salam. Neema alizopewa Musa ni nyingi, lakini hapa kamtajia hizi mbili. Inni stafaituka, nimekuteua Musa, ala nnasi, kwa watu wote katika zama zako, birisalati, ubebe ujumbe wangu, wa bikalami, na wewe nimekuteua kukuneneza bila ya wasita. Fakhudh ma ataituka, Musa chukua nilichokupa, ay khudh ma a'taituka min sharafi nubuwati wal hikma, nimekupa sharafu ya unabii, nimekupa hikma. Wa kum minashakirin, Musa kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Ay washkuru rabbaka ala ma a'taka min jalaili ni'ami, mshukuru Mola wako kwa neema alizokupa. Neema nyingi sana amekupa. Hata mimi na wewe Allah anatuambia hivyo hivyo, usije ukaona labda wewe hukupata neema. Wallahi neema unazo. Kum minashakirin. Kuna wenzio hawaoni leo, kuna wenzio hawana mikono leo, kuna wenzio wako hospitali leo, kuna wenzio hawana wake leo, kuna wenzio hawana pakulala leo, kuna wenzio sasa hivi ndio wanatoka roho. Kwa hivyo wewe unazo neema, kum minashakirin. Usije ukajiona kwamba mimi sina kitu. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, wa kum minashakirin. Qala Abu Suudi, wal aya, hii aya hii masuqatun, imeletwa litasliyatihi alayhi salam, analiwazwa Bwana Mtume Musa, anabembelezwa Musa, min adami lijabati ila suali ruya, kule kukosekana kupokelewa dua lake la kumuona Allah. Kaannahu qila, kama kwamba anaambiwa Musa, immana'atuka ru'ya, ikiwa nimekuzuia kutokuniona, faqad a'taituka minan ni'amil 'idham, tayari nimekwisha kupa neema nyingi. Ma lam u'ti ahadan minal alamin, sikupatapo kumpa yoyote katika walimwengu. Faghtanimha, tosheka na neema hizo. Wathabir ala shukuriha, dumu katika kuzishukuria hizo neema. Subhanahu wa ta'ala katika surati Ibrahim anazungumza na wanadamu, anasema la in shakartum la azidannakum, kama mtakuwa na tabia ya kushukuru, Allah anachukua ahadi atawazidishia baada ya kumshukuru kwenu. Allah subhanahu yuko tayari, Mwenyezi Mungu anataka kumuona mja wake anashukuru, na unaposhukuru Allah atakuongezea kile alichokupa. Baada ya maelekezo hayo, Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na ile ahadi ya kitabu, wakatabna lahu fil alwahi, tukamuandikia Musa katika mbao, min kulli shay'in, kila kitu kinachohitajika katika utaratibu nzima wa dini yao na maisha yao na hukumu zao, kila kitu. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, ay katabna lahu kulla shay'in Kana banu Israila, ambacho walikuwa wana wa Israila, muhtajina ilaihi, wanakihitajia, fi dinihim, katika dini yao, minal mawaidhi, kuanzia mawaidha, wa tafsili lahkami, na hukumu za makosa mbalimbali. Mubayanatin, kitabu hicho kimebainishwa, au mubayinatin, kitabu chenye kubainisha lilhalali walharam, halali na haram, ikafafanuliwa vizuri. Kullu dhalika fi alwahi taurati, yote hayo yakakamilishwa ndani ya kitabu cha Taurati, kama ilivyokuja katika viwanja vya Arafa. Allah anamteremshia mtume wake, anamletea aya anayomwambia alyauma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Maelezo kama haya ndiyo yanafanana na aya hii, wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Na katika Qur'ani yetu Jalla waala anasema kuihusu Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay'in, ndani ya Qur'ani hatukuacha hukumu yoyote itakayowalazimisha wanadamu eti wakae kwa niaba ya Allah kutengeneza hukumu. Wanakufuru tu, wala Mungu hajataka msaada wa kutengenezwa hukumu kwa niaba yake. Hakuna andiko wala maelekezo yaliyosema kaeni mupitishe hukumu kwa niaba yangu. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno wanayoyasema watu kwa midomo yao. In yaquluna illa kadhiba, hayo ni maneno ya uongo. Kwa sababu gani? Ma farratna fil kitabi min shay'in. Jirani yako apate nini kutoka kwako? Qur'ani imezungumza. Ukitaka kujenga, jirani gani awe jirani yako? Qur'ani imezungumza. Ukitaka kuoa, wapi panaoleka? Qur'ani imezungumza. Mwizi akiiba hukumu yake nini? Qur'ani imezungumza. Mtu akiua hukumu yake nini? Kwa hivyo kuja kukaa watu wakasema tunafanya kazi hii kama ulivyoagiza wewe Allah, tutengeneze hukumu kwa maslahi na mustakbali wa dunia yako. Dhalika kidhbun, huo ni uongo. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yanayotoka midomoni tu. In yaquluna illa kadhiba, hayo ni maneno ya uongo. Qur'ani ishakamilika Waislamu, hukumu zimeshakamilika kama anavyoisifu Taurati Mwenyezi Mungu, wakatabna lahu, tukamwandikia Musa fil alwahi, katika zile mbao tulizomkabidhi, min kulli shay'in, kila kinachohitajika katika matumizi ya mwanadamu. Na hii ndiyo ile ahadi wakati tunateremshwa kuja katika dunia, Mwenyezi Mungu anamwambia baba yetu Adamu, ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Nendeni duniani, sitawaacha mkawa hamna muongozo. Hapana, nendeni, nitawaletea muongozo rasmi. Muongozo huo atakayeufata fala yadhillu, hatopotea, wala yashqa, wala hatopata tabu. Ngine nasema fala yadhillu, imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, hii dunia ni yake yeye, kaiumba, ametuletea katiba ambayo tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa katiba hiyo, sio nyingine isipokuwa ni Qur'an. Kuishi nje ya katiba ni maasi. Katiba ipi? Qur'an. Kuishi nje ya hiyo ni maasi makubwa. Tunazungumzaga mara nyingi, aliyotengeneza Panado Baada ya kutengeneza na kupita katika viwango hizo, taasisi zote za kuthibitisha kwamba hii ni dawa, alafu kuna karatasi kaweka maelezo ili mtumiaji atumie Panadol kulingana na maelekezo ya aliyotengeneza Panadol. Kwa hivyo wewe hata ukiwa una homa inataka kukupasua kichwa, lakini kwa mujibu wa Panadol lazima ule vidonge viwili kila baada ya masaa 4. Lakini wewe ukajifanya una wazimu, ukasema kwa kichwa kinavyoniuma, homa ilivyokuwa kali, vidonge viwili havinitoshi, nitachukua hivi 12 vilivyo katika vipaketi vyote nitakula. Sasa unataka kufa. Hapo Panadol haiwi dawa tena, kwa sababu umejifanya mwendawazimu. Sasa na Mwenyezi Mungu sisi katutengenezea dunia, katutengeneza na sisi wenyewe, akatuletea ile karatasi ambayo mfumo wake wa maisha, ili tuwe salama lazima tuiangalie karatasi hiyo ambayo ndiyo Qur'an. Tusipoiangalia hiyo, tunakula Panadol bila ya utaratibu, tutakufa tu. Sijui umenielewa? Tayib. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'idhatan wa tafsilan likulli shay'in, ndani ya tuliyomuandikia kuna upambanuzi na hukumu ya kila kitu. Tukamwambia fakhudhuha biquwatin, wewe kama kiongozi unatakiwa uichukue Taurati, uipokee Taurati kwa nguvu. Uipokee Taurati kwa nguvu. Ai khudhi taurata bijiddin wa jitihadin, ichukue kwa juhudi zote. Sha'ana ulil azmi, watu wote wenye msimamo hukipokea kitu kwa nguvu zote. Wewe kiongozi unatakiwa uwe wa mwanzo kuipokea Taurati na kuifanyia kazi, wengine wakuangalie wewe. Sawa eh? Tumesema Qur'ani ndiyo katiba. Kwa hivyo katiba wakuangalie wewe, mlinzi namba moja wa katiba, unaishi vipi na hiyo katiba? Tunaizungumza katiba ya Qur'ani, sawa jamani? Tayib, fakhudhha biquwatin ay khudhi taurata bijiddin wa jitihadin sha'ani ulil azmi wa amur qaumaka, waamrishe watu wako ya akhudhu bi ahsaniha, waamrishe wayachukue yale ya maazimio, wasichukue zile ruhusa. Musa ndiyo kiongozi namba moja wa kuilinda Taurati, anatakiwa aichukue kwa nguvu zote. Hapa tunafunzwa nini? Kunapokuwa na jambo lolote ambalo lina kiongozi, jambo lile, yule kiongozi anatakiwa aonyeshe mfano. Kama kuna jambo ambalo tunasema rushwa ni haramu, rushwa ni adui wa haki, basi yule anayelizungumza lile aonyeshe mfano. Kama tunasema riba ni jambo baya, halifai, basi anayesema hivyo aonyeshe mfano. Ndio wale walio chini watakuelewa. Lakini wale walio chini wakijua wewe unayesema hivyo umefika hapo kwa rushwa, hakuelewi mtu, bali kila mtu atafanya mipango tu, na mimi nitaipataje? Anaambiwa Musa, fakhudhuha biquwatin ay khudhi taurata bijiddin wa jitihadin sha'ani ulil azmi wa amur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, watu wako waamrishe wayafanyie kazi na kuyachukua yale mazuri yake yaliyomo ndani ya Taurati, sio mengine mabaya. Katika hii sheria kuna kitu kinaita ruhusa na kingine kinaitwa azma. Azma ndiyo ahsani ya jambo. Ruhusa inakuja baada tu ya kuwa kuna uhitaji wa jambo fulani. Kwa mfano, tumeruhusiwa Waislamu katika safari kupunguza swala, hiyo ni ruhusa. Tumeruhusiwa Waislamu tukiwa katika safari kula katika mwezi wa Ramadhani, hiyo ni ruhusa. Lakini Kama hii safari haikuletei matatizo, ishi na azma. Usile katika ile safari, usipunguze katika ile safari, ishi na azma kuliko ruhusa. Kuna watu wanapenda kuchukua zile ruhusa ruhusa. Anaweza kutoka hapa kwa miguu mpaka wapi? Mpaka huko kwenye uwanja wa Mshikamano, lakini akija kusimama katika swala dakika 10 hawezi kusimama, eti anakaa katika kiti, kwa sababu ameambiwa asiyeweza kuswali kwa kusimama akae. Anaichukua ruhusa, anaacha azma. Hebu pata tabu, simame, Mungu akuone. Huyu mja wangu anasimama, anaumia, lakini kwa ajili ya kutaka radhi zangu. Watu walikuwa wanasimama wakati wa Mtume mpaka wanafunga kamba juu ya dari ili wanajipachika humu ili asianguke, asisinzie akaanguka, kuonyesha watu wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wewe unatafuta viti, utaweka na nne, na siku zinazokuja tutaweka mabenchi kabisa, kwa sababu itakuwa tunaoneana, wengine wamesimama, wengine wamekaa. Umefahamu bwana? Hata wale manaswara walikuwa wanasujudi hivyo wale, lakini wakaanza mamwinyi kukaa katika viti, wakaamua bora tutengeneze mabenchi yote. Kwa hivyo sijui siku gani tuyataanza mabenchi. Huko nyuma mashehe wetu hawakuyaona haya, lakini kwa sababu sie ni watu wa kupokea, yameshaenea sasa hivi kila msikiti una viti tele. Tayib, wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, wayafanyie kazi yale mazuri yaliyomo. Ay wa amuru bani Israila bilhathi ala ikhtiyari alafdali, wayachukue yale bora. Kal akhdhi bil azaimi, wachukue yale ya azima. Duna rukhasi, waache kukimbilia katika rukhsa. Falafu afdalu min alqisas, kwa hivyo kusamehe ni azma, kisasi si bora kuliko ile kusamehe. Kusamehe ni kubwa zaidi kuliko kisasi. Tumefahamiana? Wasabru, kuvumilia, afdalu minal intisari, kuliko kujinusuru. Basi wafanye hivyo, kama qala taala, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi lumur. Katika mambo mazuri kabisa mtu ya kupania kuyafanya, kujipamba na sifa ya subra, kujipamba na tabia ya kusamehe. Sio wakati wote unaweka midudu tu, sikubali, sikubali, sikubali. Muislamu au hivyo. Allah anasema kwa kukamilisha darsa letu, anasema saurikum ndio saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna, ndio tumeruka. Yaakhudhu bi ahsaniha saurikum dara alfasiqin. Allah anasema tutakuonyesheni, saurikum, tutakuonyesheni dara alfasiqin, makazi ya watu mafasiki yalivyobaki bure, makazi ya watu jeuri hayana watu. Aisatarauna, mtaona manazila alfasiqina, makazi na majumba ya mafasiki. Firauna wa qaumahu kaifa ukfirat minhum wadumiru lifisqihim litaatabiru fala takunu mithlahum. Tutakuonyesheni majumba ya mabwana sasa hivi hawamo wenyewe, eh? Washazikwa, majumba yako tupu, imebaki tu hii ndio alikuwa anakaa Firauni, hii ndio alikuwa anakaa nani, hayupo tena, eh? Basi usishughulike wewe kwa kupata neema ukamsahau Allah tabaraka wa taala. Elewa cheo hicho ulicho nacho wewe sasa hivi sio wa mwanzo. Kuna wengine wameshapita na washazikwa, zinahesabiwa tu, ile ilikuwa nyumba ya bosi fulani, ile ilikuwa nyumba ya bosi fulani. Ndio iwe nini tena? Hakuondoka nayo nyumba yake, eh? Yuhawalu an qusurin Yuhawalu an qusurin muzaharafatin ila baiti turabi, anachukuliwa mheshimiwa katika jumba la maana, kusurin muzaharafa, lilikuwa linafunguliwa kwa remote, eh? Akenda msalani anabonyeza tu kiwambazani na kuja mashine na mkosha pa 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 pa, yupo. Lakini leo muzaharafatin ila baiti turabi, anapelekwa katika nyumba ya dongo, faridan wahidan, anapelekwa nacho peke yake mmoja. Ahata bihi shughubul ightirabi, amebaki na ugeni. Hapa ndo alikuwa haijui shahada, kule anakutana na mtu anamuuliza man rabbuka, hapo kimbembe. Man rabbuka, hapo ndio kimbembe. Unajibu nini na ulikuwa huitaki? Na huku Mungu kashaweka ahadi, yuthabitu alladhina amanu bilqauli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wewe ulikuwa huitaki duniani, utaipata wapi? Watu watamaliza talqini pale juu ya kaburi mpaka wachane na karatasi wakuachie pale. Huitamki la ilaha illa Allah ng'o, madamu uliikataa. Saurikum, nitawaonyesha. Allah anasema dara alfasiqin, nyumba za mafasiki. Kwa madhumuni gani? Fala takunu mithlahum, musije nyie mkawa mfano wa watu mafasiki. Fa inna ru'yataha, kuyaona majumba hayo, wahiya khawiyatun, yakiwa hayana mtu, yameangukiana, an ahliha, wenyewe hawapo, mujibatun lil'itibari, majumba hayo ukiona ya kuwajibishie wewe kuzingatia, wal inzijari, na kukatazika na kukemeka. Uone huyu alojenga jumba hili la ghorofa 20 ndo alozikwa pale mbele, ukienda Mwanakwerekwe tu kabri lake linakutizama. Hata akikaa pale wanapoita VIP ndio nini, yuko wapi? Umefahamu? Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala darsa letu lisimame hapo ili tuje kuondokea katika kauli ya Mwenyezi Mungu, saasrifu an ayati. Hii aya, kuna watu wanakwenda darasani lakini wakuwa wanaondoka hawana chochote, kwa sababu hawaitaki Qur'ani, na kwa kuwa hawaitaki Qur'ani na Mwenyezi Mungu anawafanya wasiondoke na Qur'ani wanapokwenda katika darasa zake. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ukikengeuka na Mungu anakuacha hivyo hivyo ulikokengeuka. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimma yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.